Nao wadau katika sekta ya elimu kaunti ya Laikipia wameelezea wasiwasi wao kuhusu maandamano, wakisema yanaathiri kalenda ya elimu. Wadau wanaitaka serikali kuzingatia malalamishi yaliyoibuliwa na vijana ili kukomesha maandamano ya kila wiki. Walimu wanalalamika kuwa maandamano yanawatatiza wanafunzi haswa ya shule za kutwa. Aidha, wanasema kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakirusha vitoa machozi shuleni na kuhatarisha maisha ya wanafunzi.
Hii migomo tunasema ukweli wa mambo ya kwamba watoto wetu ambao wanasoma wanakuwa affected sana kwa njia kubwa sana, kwa sababu wazazi hawataki kuachilia wale watoto, maana hawajui security ya watoto wao iko namna gani. Kwa hivyo sisi tungeuliza serikali yetu ya Kenya na hasa president ambaye tulichagua ya kwamba haya maneno usiyatazame tu. Haya maneno ni maneno ambayo yanaweza kuharibu uchumi, itaharibu masomo yetu na itaharibu maisha ya watoto wetu.
Inakuwa ni changamoto hasa mashule haya ambayo yako mjini, kwa sababu hawa watoto lazima watapita njia hizi ambazo maandamano yanafanyiwa na lazima wataenda nyumbani. Kwa hivyo kunakuwa na changamoto, wengi wanatumia bodaboda, wengi wanatumia tuktuk, wengi matatu, na ikiwapo wakati masaa imefika ya wao kwenda nyumbani ndio maandamano yameshika moto, lazima kunakuwa na changamoto. Na ndio basi unaona kwamba masomo wakati huo ya saa 8 hayawezi yakasomeka vizuri kwa utaratibu ambao uko.
Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu na kama